Lift our hands to the Most High. Let's concentrate on His grace and the wonder-working power. Hallelujah. Jesus. I want you to join the saints of God in glory. I want you to join the angels in heaven to declare there is no God like you. Come on, open your mouth and begin to tell the Lord, you are holy and worthy. You are holy, you are worthy. You are holy, you are worthy. You are holy, you are worthy. From the rising of the sun, you are worthy. From the going down of the same, you are worthy. Your name be glorified. No one is like you, Daddy, here on earth and even in heaven. No one is like you in your majesty. King of kings and the Lord of lords. Above all, you are God. We worship you, Father. We join the saints of God in glory. We lift your name on high. We declare you are God. We declare you are God. We bow before you and we worship you, Most High God. We worship you alone. We worship you alone. You who is worthy of praise. We worship you alone. We worship you alone, our God. From the depths of our hearts, we worship you, Jehovah God. Everything that is within us, we worship the Lord. We worship His Majesty. We worship His Majesty. We worship His Majesty, who died and resurrected from the dead, and today is lifted high, seated alone. Oh, hallelujah. Seated at the right hand of our Father in heaven. Jesus our Lord, Jesus our King, our healer, a miracle worker, our lifter, our helper, our God, our friend, Alpha and the Omega, the beginning and the end, the God who has been. You are God, you are God, the Ancient of Days, the Rock of Ages. We lift your name on high. You are the carrier of our burdens. You are the lifters of our burdens. In the name of Jesus, we praise you, God. Yes, Lord, my God. Yes, Lord, our God. You are holy, our God. You are worthy, our God. Hallelujah. Let's appreciate our Lord and King. Come on, continue to worship the Lord. Continue to worship the Lord, somebody. He is worthy. Let him hear you. Let him see you worship him. Yes. Wacha akuone ukimwabudu Jehovah. Jesus. Oh. Listen, the Bible says in the book of Psalms 103 that my Lord, my heart, my soul worship the Lord, praise the Lord, and all that is within me, praise his holy name. He who forgives you all your sins and healeth you all your sicknesses. May we praise him who hath forgiven our sins. May we praise the one who hath forgiven our sins. Come on, somebody, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We have God who yearns for our worship. Tuna Mungu ambaye anatamania sana sifa zetu. Maana ukimpa Mungu sifa, hauwezi ukampa shetani sifa. Hauwezi ukaabudu Mungu leo na kesho wewe ukaabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi, it is not possible that today you are in his presence worshiping the Lord And giving him all the praise, and then tomorrow you are doing other things. It's not possible. Remember, the Bible says that the Lord is looking for true worshipers who will worship him in truth and in spirit. Amen. Praise the Lord. The Lord is worthy of our praise. The Lord is worthy of our praise. Actually, verses, the next verse says that the Bible says that, and forget not all his benefits. Na usisahau faida zote ambazo Mungu amekupatia. Can you let your heart not forget what the Lord has done for you? Yes? Even coming into the house of the Lord, it has costed his heart. It is by his power. Kuna watu ambao walijaribu kuamka wakashindwa. Amen. Praise the Lord, oh my soul. And can we sing together, and forget not all his benefits. Hallelujah. Say my heart. Say my soul. Forget not all his benefits. And I give you praise again. Come on, give Jesus again a praise. Hallelujah. Amen. Let me tell you. Let me tell you, brethren. Let me tell you, because najua wakati mwingine mnafanyaga mambo kwa kutojua na kutofahamu. I taught you here that your body is so much required in the worship of our God. Now, your hands, when you lift up your hands, there is a spiritual declaration.
Yes.
Wacha tu hivi tu unakuja umeboeka hapa tunasema upige makofi. No, unapigia hapa. You know, ndũĩ nĩ kũrigwo. Na nĩ gwĩtua tondũ nĩ kũnyita ũtanyitaga ũrĩa ndĩmũthomithagia. Kuoya moko maku na igũrũ rĩ, even in the natural, kwa kawaida, ukiinua mikono yako you are meaning that I have surrendered.
Yes.
Isn't it? It is already a statement. Now, in the spiritual, lifting up your hands, it is a sign of warfare. It is a sign of sacrifice. It is a sign that communicates. It's a loud voice that says to the heavens that this man is a worshiper of God.
Yes.
Are you hearing me? Your hands means a lot when it comes to the time of worshiping our God. When we are clapping our hands, hapana fikiria tu ya kwamba tunapiga tu kwa sababu ya kutaka kukuchokesha. Hapana, you are a part of this. Are we together? Mwathani arogocwo. Tunaposema inua mikono yako, tiga madharau mbere ya Ngai. Iyo ema ema ũngĩhana ta marĩa ma mũthamaki worotire ndungata ya Ngai ũkĩaga gũcoka, ũngiuga atĩa we? Toya moko maku na igũrũ na wĩrutage mbere-inĩ ya Ngai ati Ngai no orie o kĩndũ gĩothe. Mungu anaweza wauliza chochote kile ili tumwabudu. Are we together? Kinywa chako, mikono yako, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mpigie Yesu sadaka ya makofi. Weka mikono juu ya kichwa chako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na unapopiga mwambie Yesu, hiyo ni yako. Sifa hizi zote ni zako. Sifa hizo zote ni zako. Ndio hiyo Bwana. Tumekuja watoto wako, tumekuja wana wako, tumekuja katika nyumba yako tukupe sifa, maana umetutenda mema. Oh, hallelujah. The mystery of the cross. There is deep truths that we can understand how God operates here on earth through the cross. Last Sunday we talked about the covenant that we receive through the cross. Every time we see the cross, we know there is an established covenant, and that covenant is an everlasting covenant. Every time the cross is found, it is a remembrance. It is a situation whereby we are called to remember the covenant of the Lord. And we talked about how covenant is able to preserve. We talked about how covenant is able to promote.
We talked about, and this is where we finished, that the covenant has a power to remembrance. No, you remind us. You are remembered because of the covenant. Not very much because of what we have done, but because of established covenant. This covenant is a weapon of mass destruction. Why? When the children of Israel were in the land of Egypt, when the children of Israel were in the land of Egypt, and the Bible says they groaned, they cried before God. And God remembered his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. And when he remembered, the Bible says God came down to rescue. Every time, every time, children of God, sons of the Lord and the Most High God, beloved church, every time God comes to visit you, he comes because he is dictated by the power of the cross. This is the cross that held his own son, Jesus Christ. This is the cross that carried Jesus for 3 hours. For 3 hours, the heavens and the earth observed a moment of darkness because Jesus, the Son of God, was hung on that cross. That was a time that great transactions were done in the spiritual realms. The enemy was disarmed, leaving him powerless, leaving him without authority to operate with. And I want you, brethren, to remember, please get this and get it clearly, that we are viable because of the cross. We are only useful because we have come to the cross of Jesus. We become profitable to God and even to the world because of the power of the cross. No wonder this is the reason why. I repeat again, Paul said that I am not ashamed of the gospel because it is the power of God. And he even wrote this again, that the message of the cross is the power of God. Whenever you see the cross, it is the power of God to they that believes. Power of God is his representative. When we have the power of God, we are having God himself. It is operating with God if we have his power. Now, the cross, the message of the cross, it is the power of God unto us who are being saved. Now, this is the reason why I want you to, and I know that the Holy Spirit of God desires that each one of us to understand. It is at the cross, the covenant that guarantees our inheritance in heaven was established. It is at the cross, the covenant for us to inherit the kingdom of God is established. Without the cross, we cannot be able to inherit the kingdom of God. It is not possible. It's not possible. So the covenant makes us children of God a higher together with Jesus. It begins by the cross. That's the reason why we need to make sure we walk according to the message of the cross. That's the reason why we need to live according to the dictates, the directions, the words that are of the cross. Our behavior should portray that we are men and women of the cross. Praise Jesus. Hallelujah. Remember, I want you to hear this. The cross, and I want you to lie down because this is a very powerful point. Very, very powerful point. That for you to have access to the kingdom of God, for you to have access to the kingdom of God and benefit fully from the kingdom of God, and benefit fully from the kingdom of God, you must have a linking point, and that is the cross.
And that is the cross. What links us to the cross? What links us to the kingdom? That we may benefit the benefits of the kingdom. What links us to that kingdom of our Father? It is the cross of Jesus. The access that we have to benefit from the kingdom of God is by the cross. The benefit that we have from the kingdom of God is determined by the cross. You cannot be able at all to walk in righteousness because the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. If you read from the book of Romans chapter 14 and verses 17, Romans 14 and verses 17, the Bible says that the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. But it is of this matter, it is of this value that the kingdom of God is a matter of righteousness. Say after me, righteousness. Say again, righteousness. And number two, peace. Somebody say peace. Peace. Somebody say peace. Peace. And number three, and joy. Joy in the Holy Spirit. For you to access righteousness, you must be in the kingdom of God. For you to benefit from the righteousness of Christ. This righteousness is not your own righteousness. It is the righteousness that is of Christ. Ni uhaki wa Mungu. It is the righteousness that is of Christ. Jesus is sinless. Do you know what it means to be sinless? Yes? It's without sin. Jesus is without sin. He is clean, pure, and holy. Now, for you to benefit from his righteousness, you must enter into that kingdom. For you to enter into that kingdom, you must be linked to that kingdom of God by the cross. For you to enjoy the righteousness of God, there are people who do not have the righteousness of God, although they profess they have it. Because their life does not portray, their lives does not portray the righteousness of God. They had an access to the kingdom through the cross, yet they have not eaten, they have not packaged their lives with righteousness. Brethren, listen to me. The reason why the cross of Jesus is so important for us, we who believe, is because we access the power of righteousness, making us right with God, not because of what we do, not because of what we give, not because of our own doings, but because of the righteousness. Just having faith in Christ, we acquire this righteousness. This righteousness allows you to be called a child of God. One is one who is light with God. Without righteousness, brethren, it is impossible. And I say again, it is impossible to relate with God without righteousness. Bila utakatifu huu ambao unaitwa wa Mungu, ni ngumu sana kurelate na Mungu. Na ndiyo sababu Mungu alimwachia Yesu Kristo uhaki wake, ili yeyote yule ambaye atakayeingia kwa Yesu anapewa haki ya Yesu ili aweze kwenda mbele za Mungu. Otherwise hauwezi kamwe. Bible inatuambia katika kitabu cha Isaia ya kwamba Uhaki wetu sisi, our own righteousness is like a torn out garment. Ni kama vazi ambalo limelaluka. Utakatifu wetu wenyewe, venye ambavyo sisi tunaegemea na tunafikiria tumekuwa watakatifu, Bible inatuonyesha ni mavazi ambayo imelaluka mbele za Mungu. Lakini when we are clothed with the righteousness of Christ, tunapovikwa uhaki wa Kristo ambao unapatikana katika ufalme wa Mungu, tuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu. But all this begins when we have access, we have come to the encounter with the cross of Jesus. Praise the name of the Lord. Praise Jesus. Do you want to benefit from the kingdom of God? Because the kingdom of God, ufalme wa Mungu umejaa mema. Umejaa mema. Mojawapo ya mema ambayo tunapata katika ufalme wa Mungu ni uhaki wa Mungu. Na la pili ni amani ya Mungu. Na ya tatu ni furaha ya Mungu. These three things, the righteousness, peace and joy, are in great measure, ziko kwa wingi sana katika ufalme wa Mungu. Na ili uweze kubenefit kutoka kwayo, lazima upitie kwa msalaba wa Yesu Kristo. Is the link point. Is the link to that benefit. Now, if you are in the kingdom of God, sasa kama wewe uko katika ufalme wa Mungu, una uwezo wa kuishi maisha ya uhaki bila kung'ang'ana, bila kuanguka na kuamkaga na kuanguka na kuamkaga. Maana uhaki wa Mungu unakusaidia kusimama jinsi ambavyo Mungu anavyotamani. Hautang'ang'ana. Shetani hawezi aka. Devil cannot be able to overcome a righteous man. It is not possible. Demons cannot hang around a righteous man. I am saying this. Demons cannot be able to hang around anyone who is righteous. Because they hate righteousness. They cannot be able to be well alongside righteous people. One of the greatest challenges of righteousness, one of the greatest war of righteousness, it is your flesh, not the devil. Vita kubwa ya uhaki wako ambao Mungu amekupa sio shetani, ni mwili wako. The flesh. The flesh. You can be sure if you are ruled by the flesh, kama unatawaliwa na mwili, ujue ya kwamba kabisa uhaki wa Mungu utakuwa tayari hauna uweza tena wa maisha yako. Tunaelewana? Na hapo ndipo mtu ana uwezo sasa wa kupokewa, wa kushikwa na shetani. Lakini kama una uwezo wa kutawala mwili na matakwa ya mwili na mapenzi ya mwili huu, una uwezo wa kucontrol mambo ambayo yaliyo ya mwili. You are able to shake them, you are able to control them. Mambo yaliyo ya mwili. Kama una uwezo, basi una uwezo wa kudumisha uhaki wa Mungu na utarithi ufalme wa mbinguni kama ilivyoahidiwa. Asifiwe mwana wa Mungu. What you must overcome in your life, it is the power of your flesh.
The realm called flesh. Yaani ulimwengu ambao unahitaji mwili huu ambao huwa unataka mambo ya hapa duniani, ambao unatakaga na unatamania sana mambo ambayo yaliyo ya kuisha. It's amazing how we rush and we run after things ambazo zitaisha, na hatuoni tukifanya vibaya, maana mwili hausemagi unafanya vibaya. Hausemi. And the way we contradict ourselves from the law of God, we cast God away from us because tunakibishana na mambo yaliyo ya mwili day in day out. Kama ni mchana uko kwako mambo yako ya mwili, usiku uko kwako mambo ya mwili, kulala. Tazama, the greatest enemy of righteousness of God in your life, it's your own body. And this is because if you don't take into control, if you don't rise, kama mtu wako wa ndani hatainuka aweze kutawala mwili. Ndio Bible inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni amani na uzima wa milele. Wanaoongozwa na fikira za mwili huu ni kifo na mauti. Msalaba, tunaposema msalaba una nguvu, tunaposema ujumbe wa msalaba una nguvu, ni kwa sababu tuna uwezo wa kupokea nguvu za uhaki ambazo zinatusaidia sisi kuishi jinsi ambavyo Mungu apendavyo. Na tuna uwezo wa kusema sitaharibu uhusiano wangu na Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo vinaisha. Mnakuja kanisani na kusudi kubwa ya kuja hapa kanisani ni kufanya nini? Ni ili maisha yako ya kiroho. This is not a business center. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a spiritual center. Sikumaanisha kwamba huwezi ukafundishwa biashara hapa, hapana, lakini it is not meant for training people for business. It is to train people to live in righteousness, to live in God, to live in the way of God. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anakuja hapa anasema ninataka kufundishwa njia za kiungu, ni kweli ama si kweli? Niguo ikatiguo. Na kama sasa unafundishwa njia za kiungu, this is the way that you should live. This is the life that you should live. You should live. Now, katika ufalme wa Mungu, there is a life. The kingdom of God has a life ambayo wale walioko ndani yake wanaishi. There is a life that is lived in the kingdom of God. And that life, listen to me, it is characterized. It is demonstrated, one, in righteousness, two, in peace, three, in joy. If you want to know kabisa kabisa wewe uko katika ufalme wa Mungu, look at the way your life is packaged. If it is not packaged with righteousness, if it is not packaged in righteousness, if it has no package of peace, if it has no package of joy, then you only hear about the message of the kingdom. You have not yet entered into it. This is the greatest difference between us and the people of the world. Yesu Kristo alikujiwa na mfalme na Nicodemus usiku. Akaambiwa Nicodemus akamwambia hivi, Yesu, tunajua wewe ni nani na tumefanya upelelezi na tunajua wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwalimu kabisa. Akamuuliza, na nifanyeje ili niweze kuingia kupata uzima wa milele? Yesu Kristo akamwanzia na kumwambia hivi, kama unataka kurithi ufalme wa mbinguni, basi lazima kwanza uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Yesu Kristo, Nicodemus akamuuliza Yesu, hiyo ni nzito.
Ninaweza namna gani kurudi katika tumbo ya mama yangu nikiwa mzima namna hiyo? Anayeuliza ni msomi. Anayeuliza swali hili Nicodemus ni mtu ambaye amesomea maandiko, maana alikuwa mfarisayo. Alikuwa mtu ambaye aliyejua sheria za kidini, sheria za Kiyahudi. Ni mtu ambaye sio hivi hivi, ni mtu ambaye hata amekula vitabu. Maana huwezi ukawa mfarisayo kama haujaenda shule, hata the formal education. Ni jamani, anauliza ninawezaje tena kurudi katika tumbo ya mama yangu? He is reasoning, maana anaelewa mtu anazaliwa kutoka tumbo, sio akiwa nje ya tumbo alafu azaliwe tena. Ndivyo sasa ana argue mbele za Yesu Kristo. How can it be possible? I only know biologically, scientifically, in a manner of wisdom, kuzaliwa mtu anatokana na ndani, anatoka. Ni aje sasa nina uwezo wa kurudi ni ili nizaliwe tena? Yesu akamwambia, sikia, hauzaliwi hivyo, haurudi kwa akina mama tena, haurudi kwa tumbo ya mama tena. Mara hii unazaliwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unazaliwa kwa roho. Kwa roho namna gani? Roho yako ambayo ilikuwa imeangamia kwa shetani, sasa ikirudi kwa Yesu Kristo, ikipatana na huyu Yesu Kristo, umeshikamana, umezaliwa mara ya pili, umefanyika, roho yako imeshikamana na Mungu mwezi, Mungu aishie milele. Bwana Yesu asifiwe. Roho huwa zinazaa. The Spirit gives birth. It is very important for you to know this. It's very, very important for you to know this. That spirit, Yesu Kristo anamwambia lazima uzaliwe tena mara ya pili. Kwanza na roho. Roho, roho. And this is the reason why we will celebrate mothers here. Because it is only the mothers na Roho Mtakatifu wamekuwa equated. Ninaongea. Kama vile tu mama ana uwezo wa kuzaa, hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anazaaga, sio wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asifiwe Yesu, hata wanaume tuko na roho ya kuzaa. Kwa roho ya kila mmoja wetu ana uwezo wa kuzaa mazao yanayolingana na Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na usikia, ili uweze kuwa mtu ambaye ana uwezo wa kufurahia maisha haya ya kiufalme wa Mungu, your life must be distinct, must show these three components. Mambo haya matatu kwa kila ambaye aliyezaliwa mara ya pili na aliye katika ufalme wa Mungu kupitia msalaba wa Yesu Kristo, lazima uoneshane mambo haya matatu. Ya kwanza, uhaki, righteousness. Maana this righteousness ni ya Mungu Yesu Kristo. Ya pili, amani. The peace ambayo tunapataga, ungependa kujua kana kwamba kabisa uko na amani ya Kristo, jiangalia wakati hauna pesa. Jiangalia wakati ambapo mambo yako hayaendi vizuri. Can you still be still before God? Bado una uwezo wa kusema ninamngojea Bwana, moyo wangu uko na amani. When you are threatened katika maisha haya, na threats zina uwezo wa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa nyumba yako, kutoka kwa watu wenu, kutoka kwa wadugu, kutoka kwa wadada, kutoka kwa corona, kutoka kwa cancer. These threats ambazo zinakuja katika maisha, are you still holding on to God? Can you still be able to say, God, I believe in you? That is the peace we are talking about. Ya kwamba una uwezo wa kutulia hata wakati hali sio nzuri, una uwezo wa kutulia bado kwa Mungu na kusema, Bwana Mungu, ni wewe tu kiongozi wa maisha yangu. Na hata ukiona kama unaenda kukufa bado unasema hata nikifa bado nitakuamini. Praise the name of the Lord. Na Mungu anatamani watu walio wa ufalme that they possess this peace in abundance. Yesu Kristo aliangalia wanafunzi wake alipokuwa hapa duniani na akawashuhudia kwamba nyinyi hamna amani iliyo ya kiufalme. Na ndio sababu akienda kabla hajapaa siku zake za mwisho mwisho akawaambia hivi, sikia, amani yangu ninawaachia, my peace I give unto you. This is the peace of Jesus, amani ya Kristo ambayo tunafaa kuwa nayo katika maisha yetu tukiwa kwenye ufalme wa Mungu. Ni ile amani ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo katika changamoto ya mawimbi. Mawimbi yanafurutana katika ziwa. Bible inasema yakini Yesu amelala. Hawa wengine wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika karibu wakufe, wanasema wanaenda kumwamsha Yesu, wanamuuliza wewe hujali ya kwamba tunakufa Yesu? Yesu Kristo anatulia. Hii ni amani ambayo Yesu Kristo, Bible inasema ya kwamba alipoona umati wa watu akawaambia, mna kitu ambacho mtakaowapatia hawa watu wamekaa na mimi kwa siku tatu, mko na chakula cha kuwapatia? Akina Filipo akaanza kuhangaika mpaka wanasema, Yesu, swali ya namna gani? Ni pesa za kiasi gani? Ni mishahara ya kiasi gapi ambayo itakayotosha watu wapewe, watu umati kama huu wapewe mikate? Lakini Bible inasema Yesu aliuliza hilo swali akijua atakachokifanya. That is the peace ambayo tunakuwa nayo. Praise the Lord. Ya kwamba hata kama ninaona hali hii sio nzuri, I know something else that doctors don't know. I know something else that my parents don't know. I know something else that my friends don't know. I have Jesus on my side. Hallelujah. I have the comforting words that Jesus will never leave me, whether alive or dead. That is the comfort. We know what? We know better. Hiyo ndio sababu tuna uwezo wa kupinga maneno yote ambayo yaliyo kinyume na sisi, kwa sababu tunajua ile ya maneno iliyo pamoja na sisi. We know what the Lord has spoken to us, and we hear what the world is talking. We know what the people are saying, but we also know what our Maker, our Savior, our Redeemer, our God has spoken. If you do not know, the peace of God will never reign over your life. Na kama hauna amani ya Kristo, you are not living in the kingdom of God as it is desired. Unaniambia mchungaji, haunielewi, haujui yale mambo ambayo mimi niko nayo. Ni kweli nisiyajue, lakini muumba wako ambaye ni mimi ameniajiri anajua zaidi. Unasema unajua mtu anayevaa kiatu ndiye anayejua mahali kinauma. Ndio hiyo, hiyo ni kweli. Mimi siwezi nikavaa kiatu chako, lakini ninaye aliye mwenye kiatu na mwenye mguu, ninamjua, ninajua na ninajua kile anachosema. Asifiwe mwana wa Mungu. Where is your joy? Now, why do we need joy in the kingdom of God? Why is the kingdom of God characterized by joy? Why should a life in the Lord and in the kingdom of God about to be characterized with the joy? Bible says, the joy of the Lord is the source of our strength. The joy of the Lord, from the book of Nehemiah. Nehemiah said that, I think in chapter 4, whereby it says that the joy of the Lord is my strength. Not that. Where do I derive? Where do I derive my strength to move on? It is not from the things of the world. It is not because of the things that I have found. It is because I have the joy. That my heart is packaged with joy. Moyo wangu umejawa na furaha.